And still within the political scene, opposition leaders from Wiper, DAP and DCP have descended on Magarini constituency for a series of campaign rallies. Led by Wiper leader Kalonzo Musyoka, the leaders accused the government of spreading false claims that Wiper candidate Nzai Kombe had withdrawn in favor of UDA's Kenga. This marks the first visit of the senior opposition leaders to Magarini since the start of the campaign, with the leaders expected to camp in the area ahead of the elections.
Kuja mheshimiwa.
We don't have.
Zai. Wengine wanamharibia sifa, hata anasema alipatiwa 300 million. Nikipata 300 million hiyo inatosha mimi nipeleke Ruto nyumbani. Si namna hiyo? Kwa hivyo tuache porojo. Huyo bwana tulishauriana sisi wenyewe, wakakubali kwamba Nzai atamuunga mkono Kenga. Wangapi wanasema mnakubaliana na uamuzi huo?
Ukombozi wa Kenya unaanzia hapa Kilifi County, Magarini. Tumetoka Mlima Kenya Mbeere, wamesema 27 wanatupa ndugu yetu kule Karish kama firstborn wetu wa United Opposition. Tumekuja leo hapa Kilifi County Magarini kuwaomba mtupe second born wetu ndugu Kenga Stanley hapa.
Malindi hii imebeba watu wengi wa Magarini ambao wanafanya kazi hapa Malindi. Nataka niwaulize.